Nimeshakwambia sitaki kutoa namba zangu hapo kwa mwisho kwa
Sikuelewa jamani.
Nimeshakwambia namba zangu sitaki utoe kwa mtu yote yule. Sitaki kwa sio mwelewa. Wewe sio mwelewa. Kwa nini sio mwelewa? Kwa namba zangu sasa.
Shemeji. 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 Umekufa.
Sababu mpaka sasa hajarudi bado.
Hata mimi nimejaribu kumpigia kawa inaita, lakini usiwe na hofu bana, anakuja sasa.
Sasa hajafika na tena nipigie simu tena. Sio kubwa na nini?
Yaani bwana, usiwe na wivu hivyo.
Sasa na wewe bwana, mtu ni kawaida, kwa na wasiwasi mume wangu. Au siku mwema.
Naye pia.
Haya mjomba, umetuita. Fika mto. Usilielie tena, hebu tuambie ulichotuitia.
Wazazi wangu nimewaita. Na kwamba mwingine unaweza kuvumilia tena ndoa, lakini hili mama imenifika shingoni. Yaani nimechoka kabisa. Mume wangu wakati mwingine warudi nyumbani. Ninyamaza tu kila siku kwa mtu yoyote. Lakini kwa jana imenifika shingoni, nimechoka. Kila siku navumilia na nyamaza. Maana arudi kesho arudi. Na nimesikia kwa si kwa mimi mtu yoyote.
Mimi naona hilo ni tatizo. Mjukuu wangu mimi toka alivyoachwa na marehemu mama yake na baba yake, naye hapa toka mdogo, ujana wake wote hajalala nje hata siku moja. Aweje leo ameoa hafa alale nje? Hilo ni tatizo.
Alafu mkwe, mimi ni mtoto wa kiume, naenda kalala kazini au kuna lolote limejitokeza.
Haiwezekani.
Kwa siku moja haina haja kulalamika sana, nilikuwa hata siku tatu siku nne.
Mume wa ndoa alale nje sio mbaya.
Au mko mmegombana? Mmegombana na mumeo?
Kwa kuna kitu chochote kisema mimi na mume wangu tugombana. Kwa hiyo nimekuja. Leo hivi mimi nimechoka. Yaani nimefika shingoni. Ndio maana nimewacha nimeamua kuambia jamani, mwanenu analala nje.
Tafuta namna gani tunafanya hii tatizo linakuja. Hapa kuna tatizo. Mimi kwa akili yangu naona kuna tatizo.
Sawa sawa.
Haiwezi kuwa kawaida hivi. Sababu sio kawaida yake. Hana tabia hizo mjomba.
Mimi nimetokea maskani, si unajua zile. Maskani zote nimepita kumwangalia blaza lakini sijamsangalai. Yaani da. Itakuwepo vipi? Lakini mimi naamini blaza yupo, sema atakuwa labda kuna maninja tu amemficha. Unajua zile.
Hebu zungumza vitu kusikilize hapa.
Mjomba, mimi baada ya kutoka hapa nimeingia maskani, si unajua zile. Mimi nimeingia skani zote, yani kwa maninja wote, magangster wote na mwangalia, lakini blaza sijamsangalai. Unajua, lakini mimi naamini tu kwamba blaza kuna washamba wamemficha. Amini mjomba, yani mimi naamini.
Wewe na mwenzio tabia zenu kwanza zinafanana, biashara zenu, mipango yenu yote haina moja. Alafu unakuja kutuambia maneno haya. Sikiliza bwana shemeji. Hapa kuna tatizo hapa. Wewe sikiliza. Mimi hatua ya kwanza naifanya sasa hivi. Natoka hapa naenda polisi.
Polisi?
Sawa sawa kabisa.
Shoga yangu, naona umeamua kupanda matembele.
Lakini naona tunapata shida ya mboga na katika eneo tunako hapa.
Lakini sasa mbona umelima padogo wakati eneo kubwa hili?
Hili tembele likikuwa linasambaa.
Hata kama, lakini pia hata upandaji hujapanda vizuri. Kwa mfano hapa. Mfano hapa hivi. Unaona?
Enda polisi. Enda polisi.
Mjomba unasemaje mjomba? Mjomba sikiliza basi. Hapo hizo pigo za kishamba za kikoloni, mama polisi polisi kitu gani? Mimi na machizi wangu ambao tushapanga tunachukua majembe, si unajua mapanga na kila kitu, tunamtafuta Msangalai suti nzima. Oa, mjomba sasa tuambie amemficha wapi? Unajua zile.
Sikiliza wewe. Wewe je, sikiliza. Hapo kwenye kikao cha familia, sio kikao cha wahuni. Alafu wewe sisi tukiwa tunaongea uwe na adabu.
Shemu. Shemu limeisha hilo, limeisha.
Sema kwa kijinga hapa sisi.
Limeisha shemeji, limeisha.
Tunafanya maamuzi yetu hapo unaleta ujinga ujinga.
Shemeji. Okay, sawa sawa, limeisha, limeisha. Fanya ulichoamua. Nenda polisi mambo yataisha.
Basi.
Limeisha.
Mama, mimi nakwambia tukienda polisi ili jambo litakuwa rahisi.
Sawa sawa kabisa.
Sisi ndio liona gumu hili, lakini polisi ili itakuwa rahisi. Mbona tunatuzuia sisi hapa? Tutetea ujinga hapa. Mko sijali. Tunalifanyia kazi litaisha. Umeelewa?
Na hii tabia hii ya kwanza kulala nje tu akishakuja kupata.
Shemeji.
Ngoja ngoja nimalizie. Mimi na dukuduku langu. Hii tabia ya kuonekana anamwacha mkewe sio anaenda kulala wapi huko. Tukishamuona hii akome.
Na hiyo yote ule pale.
Cha msingi kwanza apatikane. Akishapatikana cha kufanya.
Hii tabia akome. Wewe unalala nje huko mpaka mke wako anakuja kulalamika huko. Anatuweka vikao tunaacha kufanya shughuli zetu huko.
Mimi ninachotaka mjukuu wangu apatikane.
Mimi naenda bwana.
Unaona? Ndio wanapanda mboga hii. Yaani umepanda kila nyingine mboga.
Sasa nisikukatishe tamaa. Umeona nilivyokusaidia hapo eh?
Eh.
Sasa tena upandaji wenyewe wa mjini.
Eh. Basi haya baadaye.
Haya, asante.